Ahlan wa sahlan wa bin marhaba, mpendwa mtazamaji, karibu na hii ni BULLEMQ TV na hiki ni kipindi cha Hekima na Busara na mimi ni Hussein M. Shabani. Shukrani za dhati kwa wewe mtazamaji kwa kuendelea kupeperusha bendera ya hekima na busara. Mada yetu ya leo tunazungumzia kuhusu kujiamini. Kujiamini ni ile hali ya kwamba una imani unaweza ukafanya jambo bila kumtegemea yeyote. Watu wengi katika maisha haya wamekuwa ni wenye kutegemea ndugu, jamaa na marafiki. Sisemi kwamba ni vibaya, ila wanasema kwamba tegemea cha nduguye daima hufa maskini. Katika maisha haya mtu anapokuwa mtu mzima haina budi yeye kuondoka nyumbani kwa wazazi wake na kwenda kuishi maisha peke yake. Kupo kujiamini kwa kwamba kumshukuru Mungu kwa jinsi ulivyoumbwa. Ndugu zetu, dada zetu wengine, mtu amezaliwa akiwa na rangi nyeusi, rangi yenye mvuto, rangi ambayo ni rangi ya kipekee katika dunia hii, anaona kwamba hajakamilika. Wengine wanachukua maamuzi ya kwenda kutumia vipodozi vya kutoa ile rangi nyeusi na wakawa weupe pepepe kama wazungu, ambalo ni jambo ambalo ni kinyume na tamaduni za Kiafrika. Aina nyingine ya kujiamini ni kwamba katika taaluma, kwa wale ambao wamebahatika kusoma, kama wewe unasomea taaluma ya udaktari, taaluma ya uandishi wa habari, taaluma mbalimbali za wanasheria, ni kwamba inafikia sehemu ujiamini, uamini kwamba una uwezo wa kufanya jambo, una uwezo wa kusaidia, una uwezo wa kuifanya ile kazi kwa njia ya pekee, kwa njia ambayo itafurahisha watu, kwa njia ambayo itakufurahisha wewe mwenyewe. Aina nyingine ya kujiamini ni kujitia moyo. Unajiambia kwamba licha ya kwamba napitia changamoto hizi nitazivuka. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, hata kama mngezaliwa mapacha, pacha wako angekuwa tofauti sana na wewe. Daima wanasema kwamba sikio la kufa siku zote halisikii dawa. Na katika maisha, ili wewe kuendelea kujiamini, haina budi kutega sikio kuwasikiliza walio kuzidi umri, viongozi wa dini, serikali kwa ujumla. Ikizingatiwa kwamba tupo katika msimu wa corona, haina budi kusikiliza Wizara ya Afya jinsi inavyoeleza. Katika maisha haya, kujiamini ni kitu ambacho ni cha muhimu. Jiamini kwamba unaweza, jiamini kwamba hakuna mtu kama wewe, jiamini kwamba wewe ni wa pekee na mambo unaweza kuyafanya hakuna mwingine anaweza kuyafanya. Jiamini kwamba mpaka wewe kuzaliwa na kufikia umri ulionao ni kwamba Mungu alikuwa na sababu, alikuwa amepanga kwamba kuna kitu ambacho unaweza ukakifanya katika dunia hii na mtu mwingine asiweze. Kwa kifupi nasema kwamba hakuna kama wewe, wewe ni wa pekee. Na kwa maana hiyo haina budi kujivunia, kufurahi na kujitia moyo. Maisha yamejaa changamoto, haina budi changamoto hizo wewe kupambana nazo. Wengi wetu tumezungukwa na marafiki, ndugu, jamaa na watu mbalimbali ambao hawataki sisi tuendelee. Katika maisha haya marafiki wanakupa moyo wa wewe kuendelea kupambana, na maadui pia wana nafasi yao ya kupa moyo pia uendelee kufanya vizuri zaidi ili waone kwamba unaweza. Mimi ni Hussein M. Shabani na hiki ni kipindi cha Hekima na Busara. Kabla sijaondoka, ni kuache na kauli inayosema aungurumapo simba mcheza ni nani? Na simba hapa ni wewe. Masalamu.